Kwa hiyo ni vizuri sasa, natoa wito kwa mashirika yetu ya ndani yasiyo ya kiserikali kuenenda kwa mujibu wa sheria, kucomply ili sasa taratibu zao au taarifa zao ziweze kuwa wazi, kwa sababu huwezi kuwa na taarifa za wazi kama hauna compliance. Na wenzetu walienda mbele zaidi kuverify au kuhakiki zile taarifa walizozipata. Ndio walikuta taarifa kwenye mfumo, lakini walichukua hatua ya kuwapigia simu, walichukua hatua ya kujua miradi iko wapi, walichukua hatua kujua wanafanya kazi na nani mwingine. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ramani yao wao walioiandaa sasa imeakisi uhalisia wa utekelezaji wa dhati wa mashirika haya. Kwa hiyo nayaomba mashirika yote yaweze kucomply, lakini natoa pongezi sana kwa wenzetu kwenda kwenye nafasi hii ambayo inahitaji uthubutu, kwa sababu kuanzisha mfumo sio jambo rahisi sana. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru kwa sababu wameona umuhimu wa kufanya kazi na serikali, na moja ya ombi lao au maazimio ambayo yatatoka katika kikao hichi leo ni kuona namna gani sasa taarifa walizozikusanya ziwe integrated na mfumo wetu, ili sasa kwa sababu mfumo wetu una populate taarifa nyingi zaidi au unaonyesha taarifa nyingi zaidi, basi tukiintegrate na hii inventory ambayo wao wameiandaa, maanake taarifa zitaenda kwa wadau wengi zaidi, lakini zitaenda taarifa ambazo zinapimika. Unaangalia huyu anafanya SDG goal 3, ana indicator zipi, kwa hiyo ni rahisi kumpima. Lakini pia hata kwa wadau wa maendeleo ni rahisi kujua atatekeleza, anataka kufanya kazi na nani. Akiingia kwenye hii system ambayo wao wameiandaa sasa, ni rahisi kwenda moja kwa moja kujua shirika gani linatekeleza maeneo ambayo yeye anapenda kufanya nayo kazi na kuweza kufanya nayo kazi.
Wote tutakuwa tunafahamu kwamba dunia mwaka 2015, baada ya mabadiliko ya Millennium Development Goals tukaenda kwenye Sustainable Development Goals, kulikuwa kuna malengo 17 ambayo yakawa yametengenezwa kuweza kuhakikisha kwamba yanasaidia dunia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mashirika haya yote ambayo yamekuja hapa leo zaidi ya 100 ni mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye maeneo hayo na kwenye kila lengo katika yale malengo 17. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo tumezikusanya nchi nzima za kuweza kuonyesha mchango wao kwenye sekta hii ya maendeleo endelevu, na leo tutapata nafasi ya kuweza kuyawasilisha hayo maoni mbalimbali. Tunaamini mchango huu utakuwa na msaada mkubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wote ambavyo tunafahamu, serikali ya sasa kwa maana ya awamu ya sita imekuwa ikijitanabaisha sana kwenye kuhakikisha kwamba mahusiano mazuri yanakuwepo baina ya asasi hizi za kiraia na serikali kiujumla, na sisi tumelichukua hilo kwa msaada mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri na serikali kwenye kuhakikisha maendeleo haya si tu kwamba yanawagusa Watanzania, lakini pia yanaigusa Tanzania kiujumla kwenye sekta zote pamoja na dunia kiujumla.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kanzidata ya kidigitali ambayo ina taarifa za mashirika yasiyopungua 1000 na zaidi, ambayo yanaonyesha namna gani yanatekeleza au yanachangia mwenendo wa malengo ya maendeleo endelevu hapa nchini. Zoezi hili lilifanyika toka mwaka jana, mwaka 2023, kwa kufikia mikoa zaidi ya 10 Tanzania bara na visiwani na kukusanya taarifa hizi. Hii ni baada ya kuona kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa taarifa, lakini pia zaidi kuna changamoto kubwa ya kutokuona mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika utekelezaji wa maendeleo endelevu hapa nchini. Na ndio maana tukafanya zoezi hili ili kuweza kupata taarifa sahihi na pia mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kuonekana moja kwa moja katika upande ngazi ya nchi, kikanda na pamoja na kimataifa.